Inshallah, tomorrow's a promise that on God this week, I want to make sure I call my brother Diamond because I'm a rich already, nothing I'm looking for.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Usiku wa kuamkia Februari 24 Jumamosi mwaka 2024, Harmonize alikuwa na show yake huko Moshi ambayo imeandaliwa na Straight Up wakishirikiana na Kili Laga. Usiku huo akiwa anaendelea na performance yake akaamua kuanza kuzungumza na mashabiki zake kwamba wiki hili atampigia Diamond Platnumz kwa ajili ya kumaliza beef lao, na hivyo sasa ni kwamba wa focus katika kupeleka mziki wa Bongo Flava kimataifa na vitu kama hivyo. Lakini tukumbuke kabla ya Harmonize kulikuwa na jambo kubwa ambalo lilikuwa likiendelea mitandaoni baada ya Zuchu naye kuandika kwamba yeye na Diamond hawako pamoja tena, wameshaachana katika swala la mahusiano, na kwa sababu Zuchu anasema kwamba yeye maana yake amevumilia vingi sana katika mahusiano yao, na hivyo ameona kwamba kwa sasa imefika mwisho, amejifunza kusema hapana. Sasa kwa watu ambao hawakuwa na uhakika kwamba mahusiano ya Zuchu na Diamond ni kweli wameachana, kunakuwa na mashaka na walakini juu ya hiki Harmonize anachokisema kwamba huenda pengine kimekuja kwa ajili ya kuua tu hii propaganda nyingine ambayo Zuchu ameileta mtandaoni, ambayo inadhaniwa na wengine kwamba ni propaganda, kwamba pengine sio ukweli. Kwa hiyo hatuwezi kujua kama ni kweli ama si kweli, lakini Harmonize kwa kuonyesha hivyo aliperform pia verse ya Diamond ambayo alishirikishwa kwenye wimbo wake wa Kwangwaru na kuongea mambo mengine mengi ambayo inaonekana mashabiki ambao walikuwepo kwenye show yake walifurahia kwa sababu walikuwa wakishangilia kile alipokuwa akiongea. Kwa hiyo unaweza kumsikiliza hapa jinsi ambavyo alikuwa akizungumza na mambo mengine mengi, lakini vile vile namna ambavyo aliimba verse ya Diamond ambayo alishirikishwa kwenye wimbo wake wa Harmonize mwenyewe ambao unaitwa Kwangwaru, kitu ambacho Harmonize hajawahi kukifanya tangu alipokuwa ameondoka pale WCB Wasafi. Hajawahi kuimba verse yoyote ya Diamond ambayo alimshirikisha either kwenye wimbo wake ama ambao alishikiana kwa namna yoyote ile, lakini jana kwenye show yake aliperform.
Inshallah, tomorrow's a promise that on God this week, I want to make sure I call my brother Diamond because I'm a rich already, nothing I'm looking for. Reason number one, I'm going to call him. Number one, I love him so much. Number two, you guys support Tanzanian music. Number three, it's time to take Tanzanian music to the global level, right? I'm not ready. I'm not ready for cheap fight. He's my brother. I'm going to call everybody.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.